Baadhi ya wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi wanaitaka serikali kuondoa vikwazo vinavyochangia kucheleweshwa kwa shehena kutoka bandarini Mombasa. Wakizungumza huko Mombasa, wafanyabiashara hao wamedai baadhi ya shehena zilizobeba nguo kuukuu au mitumba zimesalia kutokana na kile wanachodai kuhangaishwa na maafisa wa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA licha ya kufuata maagizo yaliyowekwa. Sasa wanamtaka naibu rais kutekeleza ahadi aliyotoa kwa wafanyabiashara kuwa serikali itatoa baadhi ya vikwazo ili kuboresha biashara humu nchini.
Importers na watu ambao wanaolipa ushuru ndio backbone ya economy ya hii nchi ya Kenya. Tafadhali tunaomba importers wasikilizwe madai yao na waangaliwe vizuri. Tunasema maneno mengine ambayo tunasema ni kwamba hizi containers za garments, clothes sana sana zinashikwa, kwa sababu mpaka sasa kuna containers zimeshikwa na ziko hapo ndani ya port na bado hazijakuwa cleared. Tunaomba serikali tafadhali tusaidie wafanyabiashara. Let not chase away investors, kwa sababu investors sasa wanaenda Tanzania wanatoa huko na wanaingiza polepole. Hiyo ni makosa sana.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliambia KRA mwaka uliopita kuwa wafanye biashara kama ng'ombe, unaikamua polepole na unailisha ndio iweze kutoa maziwa. Wakianza kuwakamua hivi kwa kufungia mali zao, kwa kuwekea ushuru wa hali ya juu, uchumi wa Kenya hautaweza inuka na biashara zitafungwa.
Investors unapofika pale wana detain mali yako, hata kama unataka kulipa, zile condition ni kali sana, kana kwamba wanakusukuma ili utoe kitu kidogo. Sasa tukitoa, unatoa KRA, unalipa huku, unalipia nchi, unalipa maofisa ki corruption, itakuwa namna gani? Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo sisi tunasema kuwa officials wa KRA, your days are numbers, wale ambao wana frustrate my investors, na tutakubali. Hii nchi si ya KRA, hii nchi ni nchi yetu, ni nchi ya wafanyabiashara, ni nchi ya Wakenya wote, na lazima tuwe na mazingira mazuri ya kibiashara, sio kunyanyasana.